Kichwa chetu kinasema maeneo ya kuombea ili kupata ushindi. Na leo nilisema sitazungumza sana, naomba leo niende moja kwa moja kwenye ile pointi tuliyoanza nayo, ombea jina lako au jina la hapo unapotaka ushindi utokee. Ombea jina lako au jina la unapotaka ushindi utokee. Na nilishakwambia kabisa ya kwamba shetani akitaka kuvuruga, anaenda kuvuruga jina lako, anachafua jina lako. Mungu akitaka kukuinua, anaenda anasafisha jina lako, au anazuia jina lako kutukanwa, kuchafuliwa, analikuza jina lako. Bwana asifiwe. Kesho nitakuonyesha kitu ambacho Mungu alimwambia Daudi. Lakini kumbuka, jina ukiliombea linakuwa. Biashara nyingi zinaonekana ni biashara nzuri kwa sababu ya jina. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Nenda leo kwenye kampuni za simu, kuna jina likitajwa, ni simu gani? Mtu anachukua hiyo. Nenda kwenye magari, kuna jina likitajwa, mtu anasema hiyo ni Imara. Nenda kwenye bidhaa tu za kawaida. Na ngoja nikwambie, sikiliza, hapa Morogoro kuna aina ya magari ambayo unaweza ukamwona mwenye magari au ni tajiri, lakini unaweza kufikiri tajiri mkubwa, lakini kuna watu wanaweza wakatembea kwenye jina lake. Unaenda unanunua magari yako 7, mabasi yako tu 7, alafu unaambia bwana, please, naomba mabasi yangu yaitwe kwa jina lako, ila mimi nitakuwa nakulipa kiasi hiki, na mabasi yako yataingiza hela kweli kweli. Unanielewa kanisa? Ila chomoka leo, nenda na jina lako kabla halijakuwa watu hawapande. Unanielewa kanisa? Na ndio maana kama unaweza kukuta bidhaa fulani na lebo fulani, ina lebo, lakini unaweza kukuta mtu anabandika ambayo sio ya kwake, anajaribu kubandika. Lazima uombee jina lako. Na nikakupa mifano, kuna watu wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya majina. Mtu mmoja alikuwa anatafuta mfanyakazi na alinipa kazi pia kutafuta mfanyakazi. Mimi nilimuona mtu mmoja akamsaidia sana ofisini, ni msaada, ni binti ambaye nimemuona ni maisha yake yako vizuri, lakini niliposema nimempata mtu akaniuliza ni kabila gani? Nikajua ni kitu cha kawaida tu, nikasema ni kabila fulani. Nikasema achana naye. Nikasema sijamuelewa, achana naye. Kwa hiyo kama unatafuta usitafute kabila hilo, ombea mpaka jina la kabila lako. Bwana asifiwe. Ndio maana Nyerere alipoingia alikuwa anazuia sana ukabila, alikuwa anazungumza sana ukabila, ukabila. Kuna nchi nyingine wanapigana kwa sababu ya majina tu ya makabila. Ukishasema mimi ni kabila fulani, lafuzi, ugomvi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ombea mpaka jina la kabila. Ombea jina la ukoo wako. Amkumbuki kuna mtu mmoja alikuwa rais sijui wa taifa gani huko nje, mpaka Watanzania tukasema huyu anatokea kwetu. Nakumbuka? Sijui alikuwa Obama, sijui nani. Watu tunasema huyu anatokea nchini kwetu, na wengine wanaweza sasa ni kabila letu. Kuna wengine huku wanajiita, mtanielewa vizuri. Ombea mpaka jina la ukoo wako. Mnataka watu wa Kihonda usharika uzidi kusonga mbele, ombeeni jina la usharika, ombea. Bwana asifiwe. Ombea mpaka majina ya watoto wako. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi leo, Zaburi ya 41 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Zaburi 41. Ukiwa na Biblia unaweza ukafungua tu. Zaburi ya 41 mstari ule wa 5 mpaka wa 7, anasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Huyo mtunga Zaburi anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Alafu cheki wanachokiongeza, atakufa lini jina lake likapotea? Zaburi 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Kwa hiyo Hata kama anapita yuko vizuri, wao wakikaa wanamtaja kwa maneno mabaya, wanamtaja kwa maneno mabaya. Alafu wanasema hivi, atakufa lini? Jina lake likapotea, jina lake likapotea. Ishu sio yeye, angalau hata akifa wapoteze na jina. Wewe hawakutaji kwa maneno mabaya, hawataki jina lako lipotee. Kwa hiyo kama wao wanakutaja kwa maneno mabaya, ni lazima nawe uende mbele za uso wa Mungu kuombea watu wakutaje kwa maneno mazuri. Wanaposema utakufa lini jina lako likapotea, uombe Mungu jina lako likae lisipotee. Kuna watu wachache kwenye Biblia mpaka leo wanatajwa. Hata mimi nikiomba leo katika jina la Yesu, Mungu ninaomba, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Inawezekana hata wewe vizazi vijavyo wakasema ninaomba Mungu wa fulani. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mimi kuna kipindi nikipitaga kwenye kibano kizuri, kuna kipindi naendaga mbele za uso wa Mungu nasema, Mungu, Mungu aliyekutumikia bibi yangu, ambaye marehemu bibi alikuwa anakutumikia, Mungu naomba univushe katika hili. Kwa nini? Kwa sababu bibi yetu mzaa mama, yeye aliamua kumpa Yesu maisha katikati ya mazingira magumu sana. Watu wanacheza mangoma, wanafanya mpaka wakamwita mchawi. Alimpa Mungu maisha yake mapema sana. Alionekana hafai, lakini kutoka tumboni mwake vimetoka vizazi hapo vya watumishi wengi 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 wengi. Ombea jina lako mpaka ifike hatua wajukuu zako aseme, Mungu, Mungu wa babu yangu. Hujawahi kuona leo watu katika jina Yesu, pepo toka, mapepo yaliyotoka kwa bibi yake, mapepo sasa yaliyotoka kwa bibi yake, babu yake. Kwa nini tusiende ulimwengu wa roho watu waanze kusema Mungu wa baba yangu, malaika mliokuwa mnamlinda baba yangu wakati ule anamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Hii inawezekana ukianza kuombea jina lako. Anasema jina lake likapotea. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wanapambana lengo kupoteza jina lisijulikane kabisa. Wanapambana kwenye kikundi cha maombi jina lako tu. Shida ni jina. Lini jina lake litapotea? Wanapambana pale ofisini jina lako likapotea. Hujawahi kwenda ofisini, kwani ukiingia pale mtu jina lake linatajwa kuliko bosi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja toka nimeanza kumfahamu mimi huwa anasaisha mitihani toka nimeanza kumfahamu. Hakuna mitihani ya taifa ambayo haiti kusaisha. Sasa sina uzoefu na huko kwenye ualimu labda kitu gani kinatokeaga, lakini pale shuleni ataitwa jina lake, ataenda kusaisha mitihani. Ukitokea mitihani usimamizi anaenda. Mpaka unadhani hivi huyu ina maana wengine wote haruhusiwi kusimamia. Mtafuatilia kwa walimu. Lakini pia niye usimamizi wa mitihani atachaguliwa, ataenda, atarudi, ataenda kusaisha, atarudi. Shida ni nini? Jina. Unaweza ukawa ni kiongozi mkubwa, lakini jina lako halipo. Na wakianza kufuta jina lako, uwe na uhakika na nguvu yako ya uongozi itaondoka. Itajiondokea yenyewe. Itajiondokea yenyewe. Hapo mwanzoni huwezi jua kama wanaondoa nguvu ya jina lako. Huwezi jua. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu akitaka kukumaliza atajitahidi jina lako lisitajwe tajwe. Na mtu akitaka kukuinua atajitahidi jina lako litajwe. Hujai kuona mtu anaenda kuomba kazi, unaangalia orodha na mnazo, ukoo huu tunaufahamu, jina hili tunalifahamu. Ombea jina lako likae. Bwana asifiwe. Na watu wanaweza kaamua, hata ulimwengu wa siasa, nisikilize vizuri hapa. Ulimwengu wa siasa wenyewe nao unacheza na majina ya watu wakati mwingine. Utashangaa tu majina ya fulani, kutaja huyu ni fulani fulani, unataja huyu babake, huyu tumpe tu rais, babake alikuwa rais. Anacheza. Huyu aingie tu kwenye ubunge, aingie kwenye waziri. Babake si alikuwa hapa. Lakini kuna wengine majina yao huwa yanafutwa kwenye ulimwengu wa siasa. Wanayafuta kabisa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Wale watu walikuwa wanaenda wanajenga mnara wa Babeli kwenye kitabu cha Mwanzo nadhani. Walikuwa wanajenga wafanye nini? Walikuwa wanajenga, wanasema tunajenga tufike mbinguni.
Nyuma yake wapate kujiwekea jina, kujitengenezea jina. Wakasahau wanataka kujitengenezea jina, wakati Mungu nyuma yake huku kuna jina linakuja litapewa likae sana kuliko majina ya kwao wanaotaka kuyaweka. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipozaliwa akapewa jina lipitalo majina yote. Kinachotesa ulimwengu wa roho leo ni jina, ni jina la Yesu linatesa kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Yesu limekaa hapo, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri jina la Yesu. Kwa hiyo iko nguvu kwenye jina, ombea jina. Bwana asifiwe. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaombea jina la mama huyu, ninaombea jina la baba huyu, ninaombea jina la kijana huyu wa kiume, ninaombea jina la kijana huyu wa kike, ninaombea jina la kila moja katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Mungu, hata kama wamemtaja kwa majina mabaya, e Mungu, katika jina la Yesu ulimwambia Musa, nawe na kujua jina lako, nami na kujua jina lako. E Mungu, mtumishi wako Yakobo aliposhindana mieleka na yule malaika akamuuliza jina, jina lako nani? Na malaika akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Na malaika kutaja jina lake. E Mungu, katika jina la Yesu umetupatia jina lipitalo majina yote, umetupatia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa, kwa jina la Yesu kila ulimi unakiri. Nasi Mungu tunajua iko nguvu katika majina. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu tusaidie, e Bwana, tusaidie e Bwana, tusaidie e Bwana, mahali popote ambapo adui wanatutaja majina yetu kwa maneno mabaya, mahali popote ambapo wanasema atakufa lini, jina lake lipate kupotea. E Mungu, katika jina la Yesu, sisi hatutakufa, sisi tutaishi. Majina yetu hayatapotezwa, majina yetu yatakaa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu, onekana hata kwa ajili ya wale ambao wanatuwazia mabaya kwa njia ya mioyo yao, wanatuwazia maovu. E Mungu, tupiganie, tutetee katika jina la Yesu wa Nazareti. Wale ambao wanatuchukia, wale ambao wanatunong'ona, e Bwana, wale ambao wanatuwazia mabaya, Mungu badilisha mabaya yao kuwa mema katika jina la Yesu na kwa damu Yesu. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, e Bwana. Yawezekana jina alilokuwa nalo, e Bwana, aliyempa hilo jina alikuwa na sababu ya kumpa hilo jina. Yawezekana mabaya yanayomkuta, yawezekana kwa sababu ya hilo jina. E Mungu, kwa damu Yesu natakasa jina lake, na lichovya damuni mwako Yesu Kristo, na liweka wakfu jina lake, akasimame katika kusudi na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu Yesu. Ninaombea hata jina la mtu huyu linaloitwa kule kijijini, naombea jina la mtu huyu analoitwa kule ofisini, naombea jina la mtu linaloitwa kule katika biashara. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Yesu kwa uaminifu wako.
Basi nawatakia baraka za Bwana, pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kusema maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.